Mswazi mwenzangu, tumetoka Kigogo, sasa tupo Mbezi Luis Mageti. Hapa ndipo ambapo mswazi mwenzangu amenialika. Huu si mwingine bali ni Bi Mwajuma ndio ametualika hapa, na tayari nimeshafika eneo husika, na uzuri zaidi nimekuta tayari kila kitu kimeandaliwa. Jamani, habari za hapa?
Salama.
Vipi Bi Mwajuma?
Nashukuru Mungu, karibu.
Asante. Mama Alex, za kwako?
Salama tu.
Naona tayari maandalizi yako sawa.
Tayari yako sawa.
Ndo raha ya uswazi.
Karibu
Asante sana. Basi ngoja tuanze kwa ajili ya kuhakikisha tunatengeneza vitu leo, kujua ni kitu gani hasa ambacho Bi Mwajuma umetuandalia kwa siku ya leo. Odi jamani.
Karibu, karibu
Asante sana. Tayari tumeshafika hapa kwa Bi Mwajuma kwa ajili ya kuhakikisha siku ya leo anatuandalia, sijui ile atatuandalia nini, lakini naona hapa kuna mboga, ni atatuambia mwenyewe. Mimi sio msemaji, wasemaji wenyewe wa
Za baridi. Kwa hiyo wengi tushazoea kuwa tunachukua za baridi kwa sababu Kwa sababu wengi wanapenda kutumia za baridi.
Na hizi ndo mara nyingi naziona sana sokoni.
Kwa hiyo maji yetu yamechemka hapo. Tunaendelea kukatakata bamia na nyanya chungu.
Nyumba ya kupanga shosti, sababu si wote unaweza ukatukimbia sisi tusijue hela yetu imeenda wapi. Hakikisha katika mchezo unaocheza, kikoba unachocheza, yule mweka hazina mnayempa awe ni mmiliki wa ile nyumba, awe hapo mnajua nyumba yake, hata mwisho wa siku amekimbia na fedha, mnajua.
Friji, kaondoka na ujeuri kichwani. Ujeuri umemjaa kichwani, anajua utanifanya nini we. Vitu nimepewa vyote. Mama yangu ndo mama yangu.
Ugali wetu kuhakikisha kwamba leo sasa tuko Uswazi, tunakamilisha pishi la Uswazi lenyewe. Naona katika usongaji wa ugali Bi Mwajuma kuna aina nyingi. Wewe unatusongeaje? Mwingine anakoroga maji pembeni, mwingine sijui anasubiri maji yachemke. Wewe kwako iko vipi?
Mimi nasubiri maji yangu ikishapata vuguvugu kidogo, vikitoa vichenga chenga chini, nachukua unga wangu na koroga. Ndo naendelea kukoroga kwa sababu maji yashapata moto.
Basi sawa, na nikukumbushe katika siku ya leo afya ya chakula, tunakuletea faida ya kula mlenda.
Mlango wa juu.
Kuna faida nyingi sana za kula mlenda. Huenda Bi Mwajuma hapa na shosti yake Mama Alex wamepika mlenda, lakini hawajui faida. Sasa nataka leo nikupe faida ya kula mlenda. Kwa nini tunashauriwa tule mlenda? Kwanza, ukila mlenda inakusaidia kupunguza mwili. Kwa wale watu wanene, unataka kufanya diet, mwili wako ukae sawa, hakikisha hata kwa wiki unakula mlenda mara mbili au mara moja, inasaidia pia kupunguza mwili. Hiyo ni faida ya kwanza ya kula mlenda. Lakini faida ya pili ya kula mlenda, ukila inasaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula, kwa hiyo inapelekea kuweza kupata choo kizuri pasipokuwa na shaka.
Funikie na hii.
Lakini pia mlenda ina vitamini A pamoja na vitamini C. Ukila mlenda inakusaidia sana kuongeza vitamini A na vitamini C. Lakini nikupe faida ya mwisho ya mlenda kwenye afya ya chakula, kitu tunachopika leo. Mlenda ina madini ya calcium, magnesium, ina madini hayo. Kwa hiyo ukila mlenda hivyo vitu huvikosi katika mwili wako. Sasa unasubiri nini? Mlenda bana, watu wanakula, washua wanakula, lakini na Uswazi kwetu tunakula ili kuhakikisha afya inakuwa nzuri kabisa.
Tunasubiri maji yetu yachemke. Ehe, tunaendelea kukoroga unga wetu uchemke.
Na wewe Bi Mwajuma mzaliwa wa wapi?
Mimi mama yangu ni Mpare, babangu ni Msambaa.
Babako Msambaa. Kwa hiyo Mswazi Mswazi kweli.
Mi Mswazi Mswazi kweli.
Hivi ule usemi kwamba Wapare wanakula samaki kwa picha ni ya kweli? Wewe ndio mambo ya kogo hivyo?
Hayo mambo naona hizo ni zilikuwa ni za kale, awali hapana.
Na unaambiwa ndio maana Wapare wengi unaambiwa hela wanazo kwa sababu watu wanavuna.
Jamani, hizo ni
Au umekulia mjini? Kama umekulia mjini shoga yangu niambie.
mimi nimekulia mjini lakini sinaenda kwetu. Sisi kwetu ni si kwetu Bendera. Mi ni Mpare wa Bendera.
Kwa hiyo sisi yani asilimia nyingi sana samaki perege Na makande.
Ehe. Na makande.
Si Wapare tunapenda sana makande. Upande wa samaki ni perege tunapenda, ukambale ndo nyingi.
Lakini si kweli kwamba watu mnakulaga na nani?
Picha ya samaki?
Eh.
Hapana, hayo ni matani tu, kama matani kama waambe wa hewa la mbwa.
Na kwa hiyo ni yule mkikutana kabila hili na kabila hili.
Utakuta Mchaga anamtania Mpare, wewe unakula ugali na picha ya samaki.
Ehe.
Ehe, ndo hivyo. Lakini sio kweli, si kwetu samaki wapo wengi.
Na mnajiachia vizuri.
Tunajiachia, lazima ujivunie kwenu bwana.
Jamani, ule usemi kwamba ndugu zetu Wapare tu wanakula samaki kwa picha, Mpare mwenyewe kashasema. Sasa hilo unabidi ulifahamu. Unachukua tu maji yako unachemsha, kishachemka ule ugali ambao umebaki unaweka ndani ya maji. Ukishaweka ndani ya maji unaacha uchemke kwa muda gani?
Yaani maji yale ndo yanatakiwa yachemke sana.
Yachemke sana.
Ehe. Ukishatia ule ugali unaufunika tu, kaa dakika mbili tatu unautoa.
Baadaye hata kuja kuosha vyombo usipate tabu.
Umekamilika. Umekamilika mtoto wa kike ule ufundo ukafundika. Lazima
Pia hutakiwi kukosa Uswazi, kwa sababu Uswazi kuna mengi, huwezi kujua wiki ijayo tutakuwa wapi. Cha kufanya, endelea kufuatilia Pishi la Uswazi. Mimi nikutakia siku njema. Mswazi mwenzako Salma binti Juma, ndio niko na wanawake.